Allah anaendelea kusema, na zipo isharati mbalimbali ukiacha wewe Muhammad na Qur'ani hii, zinawapitia wao, yatosha wao kuamini. Dalili za kilimwengu zipo, wanaziona, kuwepo kwa mbingu na ardhi, kuwepo kwa sayari, kuvuma kwa upepo, kuja kwa mvua, kupwa kwa maji na kutoweka, na mfano kama huo. Yote zina alama na dalili za kutosha ambazo binadamu mwenye akili ya sawasawa basi akitafakari anamjua Mola mtukufu. Lakini maskini ya Mungu, watu wanapuuza kabisa, hawana habari, wanatazama lakini hawazingatii, wakaona tafakuri ya kweli. Anasema Allah, wakaayin min ayatin fi samawati wal ardi, ni ngapi alama, ni ngapi dalili zilizopo katika mbingu na ardhi, yamuruna alaiha, wao wanazipitia na kuziona alama dalili hizo, wa hum anha mu'riduna, na ili hali wao kwa dalili hizo wanapuuza, hawana haja nazo. Yani hapo Waislamu tunafundisha miongoni mwa dalili ambazo mimi na wewe tuziangalie, tukitafakari kweli kweli, basi tutamtambua Mola na tutakuwa ni wajasiri wa imani kwa hizo. Nazo ni ayatul kaunia, dalili za kilimwengu tulizokuwa nazo, tunazozishuhudia na kuziona. Anasema wakathiratun hiya alayatu adala ala tauhidi, na nyingi hizo ni aya au dalili zenye kuonesha ya kumpekesha Allah tabaraka wa taala. Mabthutha fi samawati wa fil ardhi, zimeenezwa na kutawanywa katika mbingu na katika ardhi. Yamuruna alaiha wa hum an taammuli fiha wal i'tibari biha mu'riduna, lakini wao kwa kuzingatia, kwa kutafakari na kuzingatia dalili hizo, wao wanapuuza. Hatutafakari, hatuzingatii masini ya Mungu, tunaona tu, lakini masini ya Mungu hatuzingatii, tupo tu. Light mwanadamu unaosafiri baharini ukafika katikati ya bahari, unakotoka hukuoni, unakoenda hukuoni, waona maji matupu. Halafu ukakaa kidogo, ukaingiza akilini, ukatafakari mazingira ulikuwa nayo na maji yaliyokuelekea pale, hivi imekuwaje? Kwa nini ikawa hivi? Basi hilo tu peke yake latosha wewe kukusogeza ukamjua Mola mtukufu aliyekuumba. Si mambo yaliyokuwa bure bure, mchezo mchezo, yamezuka tu yamekuja. Hapana, yote haya yametengenezwa, yameumbwa. Itoshe wewe umjue Mola mtukufu kupitia mazingira na dalili hizo, umwamini Allah kisawasawa, usimkufuru. Lakini wapi sisi tunapuuza. La yaltafituna ilaiha, watu hawaelekei kwenye dalili hizo wakaziangalia wakatafakari, hawafanyi hivyo, na huu ni msiba mkubwa sana. Anasema Allah, wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun, na si wengi wao wanamwamini Allah isipokuwa wengi wao ni washirikina. Aya kama hizi Muislamu unaposikia uwe makini sana. Wama yu'minu aktharuhum billah, na si wengi wanaomwamini Allah illa wahum mushrikun, isipokuwa nao ni washirikina. Ni lazima ufikiri na chozi likutoke Muislamu kwa aya kama hizi. Hapa Allah anatuonesha kwamba kuna watu tutasali nao, tutafunga nao, watakwenda hija na watafanya mengi ya kheri, lakini si waumini wa kweli, ni washirikina. Si waumini wa kweli, ni washirikina. Wengi wanakuwa ni washirikina, waumini ni wachache sana. Wanaofikia kilele cha imani kweli kweli hasa wanakuwa ni kidogo, na wengi wanakuwa ni washirikina. Ima ni shiriki ndogo au ni shiriki kubwa. Utakaa darsa ili uonekane, ili usifiwe, au mazoea tu, lakini hufanyi kwa ajili ya Mungu moja kwa moja. Au unakaa darsa una lengo lako, utafunga ili uonekane, utafunga kwa sababu watu wote wamefunga, na mfano kama huo. Ni aina ya shiriki hiyo, ni shiriki ndogo, lakini ukifanayo wewe huna kitu, muflis. Lazima uitakase kabla hujaondoka duniani. Wangapi Waislamu tunaishi kama Waislamu lakini bado hatuamini imani yetu? Lazima twende mzimuni. Tuna mwaka kogwa, watu lazima waende kule, wanafanya nini? Ushirikina tu.
Kuchinja kuku akaacha na rukaruka, wakutoka mwaga damu ovyo ovyo, alimradi ushirikina. Na watu wanakuwa ni wengi sana, ni Waislamu. Wangapi hatuamini maisha yetu lazima tutegemee viumbe kama sijini mzimu. Wangapi? Wangapi mambo yetu si majumbani, si maofisini, si makazini, tumening'iniza karatasi maalum tukiamini kwamba ile ni kinga. Wangapi? Mbona tuko wengi sana. Wangapi tunavaa mikononi shaba, unaamini kwamba shaba hii inanikinga mimi na shetani muovu, hanipati ibilisi, husda inaniondokea mimi nikivaa shaba hii. Wangapi? Wangapi tunavaa hirizi viunoni, tunavaa hirizi kwenye mikono na shingoni, tukiamini kwamba inatukinga sisi na mabalaa, inatuondoshea balaa na kutuletea neema. Wangapi? Wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikuna, si wengi wenye kuamini Allah isipokuwa wengi wao ni washirikina. Hizi ni aya za Qur'an. Waislamu tunaambiwa sisi Waislamu, kila mmoja ajitathmini, ajitazame kwa kweli. Allah anaripoti hapa kwamba wengi ni washirikina, ni wachache sana ambao ni waumini sahihi. Sasa jiangalie uko katika upande gani. Wama yu'minu aktharu nnasi billahi, si wengi miongoni mwa watu wanaomwamini Allah, annahu al-khaliqu ar-raziqu, kwamba Allah ndio muumbaji peke yake na ndiye anayetoa riziki, ni yeye, hakuna mwingine. Al-muhyi al-mumit, anahuisha na kufisha. Illa wahum yaabuduna ma'ahu ghayrahu min al-asnami, wao wanaabudu pamoja na yeye na Mungu mwingine katika masanamu wasiokuwa na manufaa yoyote, wanaamini hivyo. Uislamu tuko wangapi sisi? Sometime tunaamini moto, kwamba moto ndo kila kitu, bila moto hakuna maisha. Tunaamini hivyo na sisi Waislamu. Allah anaruzuku, lakini bado wewe imani yako unajua kwamba yuko mwingine mwenye na Mungu anauruzuku. Unamwamini kiumbe, bila yeye unajua una maisha. Uko tayari kumkufuru Mola kwa sababu yake yeye, kwa sababu bila yeye huna maisha. Wangapi tuko katika sampuli hiyo? Ni alama mbaya, dalili mbaya za kufeli kwetu sisi Waislamu. Wala uthani, masanamu na mizimu. Wayaddauna anna lahu waladan, na watu wanadai kwamba Allah anaye mwana. Subhana, Allah ametakasika, hahitaji mtoto yeye, eti atakuwa na mapungufu asaidiwe na mtoto huyo, hakuna. Wama yanbaghi lirrahmani yakuna lahu walada, haipasi kwa Mungu Allah mwingi wa rehema kuwa na mtoto. Wako wanadai kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anaye mtoto, na hawa ni wale Mayahudi na Manaswara duniani ambao ndio wengi wanamwamini Mola mtukufu, lakini washirikina kwa sababu wanasema Isa ni mwana wa Mungu, Uzairi ni mwana wa Mungu, na wanamuona ni Mungu mwana. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Utatu waungu hao ni ushirikina mkubwa sana. Kwa hivyo mimi na wewe tunaaswa, tunafundishwa Waislamu, imani ya kweli si mchezo, inataka jitihada kweli kweli, na Allah kumuomba sana, na wewe mwenyewe kusoma ukaijua imani yako sahihi iko wapi, hapo utasalimika. Lakini kama ukijiacha ukabakia tuna Uislamu wako wa kuzaliwa, ndugu yangu, itatukumba hii kauli, itatukumba. Si wengi wanaoamini isipokuwa ni washirikina. Allah anasema wanadamu hivyo wanajiaminisha vipi kujiacha katika hali kama hiyo, kutojishughulisha na kuijua imani sahihi, wakaona waendelee hivyo hivyo wanapokwenda, wala wana hofu yote, wanajiamini vipi? Anasema afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min adhabi la, hivyo wao wanajiaminisha ya kwamba hawatojiwa na msiba wenye kugubika na kufunika. Msiba huo ni sehemu ya adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Hivyo wanajiaminisha kwamba hawatojiwa na msiba wa aina hiyo ambao ni sehemu ya adhabu ya Allah ikawagubika wao, au taatiyahum saa, au wanajiaminisha kwamba hakitowajia kiyama tena baghtatan, katika hali ya ghafla, wahum la yashuruna, na hali wao hawatambui, hawana hisia. Jamani, kuna wakati Hata kama jambo uyaliona, lakini unayo hisia ya jambo lile kuwepo, hisia ya ndani, ufahamu wa ndani kwamba jambo hili lipo. Lakini wewe utajiwa na msiba wa adhabu, utajiwa na kiyama ghafla, lakini wala hutambui wala huhisi kwamba kitu hichi kitakuja. Bum, ghafla tu kinakufikia. Kuna mambo unayajua kwa hisia kabla hilo hilo. Kuna mwizi huyo, kuna mwizi huyo, unapata hisia. Hujamuona lakini unapata hisia kwa isharati unazoziona, ima harufu unaisikia sikia, au mgongo mgongo fulani unasikia sikia, au mtu anakwenda kwenda unamuona, unasikia kama mtu anapita, huyu ni binadamu, kuna wizi. Lakini hili swala hakuna hilo, hutambui kitu. Ghafla moja wewe itakujia jambo hilo. Je, unajiaminisha kwa hilo au kwamba unaaminisha kwamba jambo hilo halitokufika wewe? Yani ima kwa hivyo ulivyo ukaadhibiwa hapa duniani, adhabu itakayekuja ghafla, kama tunavyoona duniani mafuriko yanavyokuja, vimbunga, tsunami ambazo zimepita huko nyuma huko, mazingira kama yale, mtu hajui chochote maskini ya Mungu, ghafla moja amelala, anashtuka tayari. Hivi karibuni katika jiji la Dodoma, sio ni maeneo gani, tumeshuhudia mpaka leo ukifungua kwenye mitandao unaona namna jamii ilivyotekwa na ikaangamizwa kwa muda mfupi kabisa. Ile asubuhi kabla ya saa 1, muda mchache kabisa, watu eneo lile wote wamefutwa, miji imefutwa, hakuna nyumba tena, wote wamefunikwa na kifusi, muda mchache kabisa. Afaaminu an ta'tiyahum ghashiyatun min adhabi la au ta'tiyahum saa baghtatan wa hum la yashuruna. Tusijiaminishe hivyo wanadamu. Adhabu inaweza kuja kabla hujafa hapa duniani ukaadhibiwa, lakini ghafla moja atakuja mauti kiyama, ukaondoka ukaenda zako mbele ya Mola, hali ya kuwa umekula hasara kubwa sana. Je, unajiaminisha kwa hilo? Anasema afaamina haulai almushrikuna an ta'tiyahum uquba fi dunya tughmiruhum wa tudhalliluhum. Je, hivyo wanajiaminisha hawa washirikina kutojiwa wao na adhabu hapa duniani itakayowagubika wao na ikawafunika, la yastati'una daf'aha, kiasi ambacho hawezi kuizuia na kuiondosha, au taatiyahum saa, au kujiwa na kiyama fajiatan, ghafla moja, wa hum la yuhisuna biitianiha, hali kwa wao hawahisi kuja kwake, ghafla moja wanavamiwa. Fayastaidu laha, wakajiandaa kwalo au kwa tukio hilo au kwa kiyama. Falidhalika lam yu'minu. Kwa hivyo kwa nini hawakuamini basi? Kwa nini hawaamini? Ina maana wao wanajamisha kwamba haitawafikia hilo, adhabu kama hizo hawatafikia, ndio maana wakashinda kuamini. Waislamu tunaaswa, kama mtu ana chembe element za ushirikina, ima ndogo au kubwa, achane nayo, nafasi yake ni hii. Kiama kikija ukafa, kuna kiama kidogo na kikubwa. Kiama kidogo wewe kutoka roho ukazikwa. Tunazika watu jamani, na katika Ramadhani ambayo tumezika watu sana, na bado Ramadhani haijamalizika na kwenda kileleni hiyo, lakini tumezika watu wengi sana. Je, wewe si miongoni mwa hao watakaokufa? Ni wewe miongoni mwa hao. Mimi peke yangu si chini ya watu wanne nashuhudia kuwazika Ramadhani hii, mwingine na mwingine na mwingine, na misiba mingi, saa 4, saa 7 watu wanazikwa, saa 10 watu wanazikwa. Aghlab ya Ramadhani 4, 7, kwa sababu ile saa 10 ya mazingira yalivyo. Lakini watu wanakufa, hatuoni ili jamani kwamba ni kwetu ni onyo, ni tahadhari, tuwe makini. Lakini wapi, wanadamu mtihani mkubwa, tumejiacha. Qul, Muhammad sema, hadhihi sabili, hii ndo njia yangu. Jamani, tuifuate, tuache ushirikina, tuache mambo yasiyofaa. Qul hadhihi sabili, sema hii ndio njia yangu. Ad'u ila Allah, naita watu kwenda kwa Allah, nalingania viumbe kwenda kwa Allah tabaraka wa taala, ala basira, kwa ujuzi, kwa elimu, si kibubusa, kwa elimu. Ana mimi, wa manittaba'ani, kazi inaifanya na yoyote anayenifuata mimi. Ana mimi Muhammad salama, wa man, na yeyote yeyote Yeyote, si Mwarabu, si Mchina, si Mzungu, si Mfaransa, si Mjerumani, yeyote yeyote, si Mbajuni, si Mshirazi, wote nafasi hii ni yao. Ana waman, na yeyote yeyote, sharti tu wa yote tabaani, anayenifuata mimi. Wa subhanallah, na Allah ametakasika. Allah si muhitaji au hafanani na yeyote, sifa zake ni tukufu, ni aliyepwekeka, asiyekuwa na mwenza, asiyekuwa na msaidizi, hahitaji msaidizi. Subhanallah, ametakasika Allah asiyekuwa na kasoro, asiyeshindwa, atakalo huwa, akiamua hakuna kurejesha. Wama ana minal mushrikina, na mimi si miongoni mwa washirikina. Kwa yeyote anayefanya kazi hii, jambo la kwanza aepukwe na shirki, iwe ndogo iwe kubwa. Kama wewe wasema ana min atbai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni miongoni mwa wafuasi wake, jambo la kwanza ondosha shirki katika maisha yako, iwe ndogo iwe kubwa, mpokeshe Mola. Billahi alaikum Waislamu, nakwapeni wallahi, nakwapeni tena Waislamu, hauwezi kuepukwa na shirki kama hujakuwa na maarifa sahihi ya kumjua Mola mtukufu, na ni elimu ya akida, elimu ya tauhidi. Ukiwa nayo hiyo utaweza kujua mbivu na mbichi, lakini maarifa haya haunayo wewe, si rahisi kuepuka shirki. Utaingia ukitaka usitake, kwa sababu huna maarifa ya kujiepusha nayo. Njia salama ni wewe kuijua tauhidi, kumjua vyema Mola wako. Na hapa ni wajibu wa kila Muislamu, ni wajibu, ni fardhu wa kila Muislamu kuisoma tauhidi, lazima. Si jambo la shekhe. Utamiteni vipi imani yako na wewe hujaijua tauhidi? Taalamtu sharra la li sharri bal litawqihi. Muadh anasema watu wamekuwa sana wakitafuta kheri, na mimi nikawa nataka kuijua shari. Baada ya kujua kheri nataka kuijua shari. Lengo la kutaka kujua shari manake ni iweze kuiepuka. Kwa hivyo ukijua kheri manake ushaijua shari, ambayo kwenye kheri haipo manake ni nini? Ni shari hiyo. Kwa hiyo utajiepusha nayo, utaikimbia kwa sababu tayari ushajua kwamba hii sio. Anasema qul ayuha rasul, sema kuambia ewe mjumbe wa Allah, liman tad'uhu, yule ambaye unamlingania unamwita, hadhihi tariqi, hii ndio njia yangu, allati, ambayo ad'u nnasa ilaiha, watu nawalingania kwenye njia hiyo ya haki, ala hujjatin wadiha, kwa hoja ambazo ziko wazi wazi. Nalingania kwa hoja, silinganii kichwa mchungu kibubusa, la, kwa hoja ziko wazi. Adu ilaiha, nalingania kwenye njia hiyo, ana mimi, wayadu ilaiha manitabani, na analingania kwenye njia hiyo yule ambaye amenifuata mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahtada bihadiyi, na akaongoka kwa mwongozo wangu mimi. Wastanna bisunnati, na yeye akafuata mwenendo wangu mimi. Istanna bisunnati, akajikubalisha kufuata mwenendo wangu mimi. Wa subhanallah, na ametakasika Allah tabaraka wa taala, amma nusiba ilaihi, kwa yote ambayo amenasibishwa nayo, mimma la yaliqu bijalali, mambo ambayo hayaendani kabisa na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, au yunafi kama lahu, mambo hayo yanapinga kabisa ukamilifu wake Allah, katakasika kabisa. Usifanye mambo yanayokanusha ukamilifu wake Allah tabaraka kabisa, usiyafanye. Usifanye mambo ambayo hayaendani na utukufu wake Allah.
Utakuwa na Mungu unamshirikisha, unafanya sivyo. Walastu minal mushrikina billah, na mimi si wale wanaomshirikisha Allah tabaraka wa taala, si miongoni mwa wale ambao wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Bal ana minal muwahidina lahu subhana, bali mimi ni miongoni mwa wale wanaompwekesha Allah subhanahu wa taala. Bas, na wewe ukisema mimi ni mfuasi wake, lazima ujikubalishe, ufuate utaratibu ambao yeye amekuja nao, nao ni tauhidi isiyokuwa na shirki. Na ili uepuke na shirki, lazima mjue Mola kweli kama alivyofundisha yeye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allah anaendelea kusema akituonyesha, jamani, kazi hii ya utume haikuwa kwa Muhammad peke yake, bali kuna watu kabla yake walipewa utume. Na jamani, na sura hii, Suratu Yusuf, ni katika sura ambazo ziko kwa zaidi kumliwaza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yale mashaka makubwa alikumbana nayo na jamii ya watu wa Maka, ugumu wao na uadui walikuwa wakifanya dhidi yake yeye. Basi Allah anamteremsha sura kama hizi kumliwaza. Wewe wanakufanyia jamaa zako, ami zako, wanakutesa kama hivyo, na mambo mengi wametaka kukuua kwa njaa. Sasa rejea, muangalie mwenzio mtume wa Allah Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, ndugu zake baba mmoja wamemchukua na kwenda kumtupa kisimani kwa sababu tu ya neno la Mungu kwake, hakuna nyingine. Kwa hiyo analiwazwa aliwazike. Na wewe Muislamu leo unafanya kazi kweli kweli ya ukuta yenye kukuta, unaliwazwa uliwazike. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Allah anamwambia wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim, na hatukutuma kabla yako wewe Muhammad isipokuwa rijalan, tumetuma watu wanaume. Na hapo ndipo anatoa dalili wana maulama wanasema mitume wote walikuwa ni wanaume, hakuna kwa ushahidi wa aya wanasema wama arsalna min qablika illa rijalan, hatukutuma kabla yako isipokuwa wanaume. Nuhi ilaihim, tulikuwa tukiwafunulia wahi tukueleza, min ahli alqura, tena hao wanaume tuliwatuma ni miongoni mwa watu wa mijini, hawakuwa kando ya mji, ni watu walikuwa katikati ya miji. Afalam yasiru fil ardi, je, hao jamaa zako hao makureishi wanaokupinga hao hawatembei katika ardhi? Fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, ili wajifunze wazingatie namna gani ilikuwa mwisho wale ambao walikuwa kabla yao, yaliyowakuta watembee waone. Wala darul akhirati khair, na jumba la akhira ni bora zaidi lilladhina taqau, wale ambao wamemcha Allah tabaraka wa taala. Afala taqiluna, je, hawana akili wakazingatia hao viumbe? Wama ba'athna min qablika ayuha rasul illa rijalan min albashari, hatukutuma kabla yako mjumbe isipokuwa ni wanaume katika binadamu. La malaika, si malaika, nuhi ilaihim, sisi tumewafungulia wahi wao, kama auhaina ilaika, kama tulifunulia wahi we Muhammad sallama, min ahli almuduni, hao mitume tuliwatuma kabla yako ni katika watu wa mijini. La min ahli albawadi, si miongoni mwa watu watakao shamba. Fakadhabatuhum umamuhum, watu wao wakawakadhibisha. Faahlaknaha, tukawaangamiza sisi watu hao, nyumba hizo tukaziangamiza, tukaziteketeza, tukaziangamiza. Afalam yasir haulai almukadhibuna, hawatembei hao wanaokadhibisha, bika kabisa wewe, fil ardhi, katika ardhi, fayataamalu, ikawa sababu yao kuzingatia, kaifa kanat nihayatul mukadhibina min qablihim, vipi ilikuwa mwisho wa wale wenye kabla ya wao. Fayatabiru bihim, ikawa sababu yao kuzingatia kupitia wao. Hawatembei wakaona wakajifunza wakazingatia kupitia wao. Wama fi daril akhirah minan naimi khairu lilladhina taqaw alladhina taqu llaha fi dunya afala taqiluna ana dhalika khair. Anasema wama fi daril akhirah minan naimi khairun, na kile ambacho kipo katika jumba la akhira miongoni mwa neema ni bora zaidi lilladhina, kwa wale ambao Taqullaha, walimwogopa Allah tabaraka wa taala, fi dunia, hapa duniani. Afala taqiluna, hivyo hamzingatii enyi viumbe. Wama fi dari al-akhirah minan naimi, wama, na yale yote yalikuwa katika jumba la akhira miongoni mwa neema, khairun, ni bora, lilladhina, kwa wale ambao taqau rabbahu, taqaullaha, walimwogopa Allah tabaraka wa taala, fi dunia, hapa duniani. Afala taqiluna, hivyo nyinyi hamzingatii, anna dhalika khairun, kwamba jambo hilo ni bora zaidi. Fatattaqullaha, ikawa sababu ya kumcha Allah, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza maagizo yake. Wa a'dhamuha al-imanu, na kubwa yake ni sisi kuwa muamini Allah tabaraka wa taala kweli. Wa bijtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Wa akbaruha, katika jambo kubwa lao la kujiepusha na makatazo yake, ashiriku billah, ni mimi na wewe kujiepusha na kumshirikisha Allah tabaraka, ni jambo zito sana, na ndio maana tunaripitishiwa inakuwa repeated kila mwaka Ramadhani, katika mambo ambayo tunatakiwa tujifunze. Ramadhani inakuja kukusunza wewe kuondokana na shirki, kwa sababu inarekebisha kwenye moyo. Moyo ndio wenye shirki, itikadi kwenye moyo ndio inajenga shirki kwako. Kwa hiyo unatengenezwa mtambue Mola ukubwa wake, walitukabiru Allah ala ma hadakum, ili nyinyi mumtukuze Mola kwamba yeye ndio mkubwa kuliko chochote kile, muondokane na shirki. Ramadhani ni miongoni mwa mwalimu mkubwa kweli kweli wa wewe kukutakasa kuwa safi Ramadhani. Lakini unajielewa hilo, unalifahamu hilo, na unachukua hatua, kwa sababu ni mwezi wa dua, ni mwezi wa maombi. Je, unashughulika na kumwomba Allah kuondoshea matatizo ulikuwa nayo ambayo yanazuia imani ya kweli kwako, yanakuingiza kwenye shirki, hatimaye kifo ingie motoni? Walijua hilo Muislamu kwa chukua juhudi. Kazi kwako Muislamu. Bali insanu nafsihi basira, mwanadamu anajielewa, anajifahamu ikoje, anajua. Kwa hiyo wewe chukua hatua, jielewe una tatizo gani kwenye moyo wako ambayo ni hatari, itakutia kwenye maangamivu. Chukua muda, chukua nafasi. Thalathu muhlikatu wa thalathu munjiyatu. Mtume anasema matatu yanaokoa, yanaangamiza, matatu yanaokoa. Yanayoangamiza, jambo la kwanza katika yale ambayo yanakuteketeza na kuangamiza wewe, fashuhu shadide, uchoyo, bakhili mkubwa uliopita mpaka, na asili yake kwa Mungu. Moyo wako hamjui Mungu, haujui thamani ya Mungu, moyo hamjui, ndio maana ukafanya mambo hayo. Anayemjua Mungu hawezi kuwa bakhili kwa Mungu, kwa bakhili kwa Mungu wewe, basi Mungu mtambue. Tuna mchoyo kupita kiasi, mpaka hata wakati mwingine haki zako za msingi ambazo ukifanya unapata thawabu hufanyi. Watoto wanapata tabu na baba uwezo anao, wakezo wanapata tabu uwezo unao, mashaka yamekuelemea nyumbani kwako uwezo unao, umebakhilisha, tumeweka tumehifadhi tu, hatari. Imani kwako iko mbali sana, Mungu hayupo kwenye nafasi yako, yuko mbali kabisa, hiyo hatari. Jambo la pili linaloangamiza, wa hawau mutaba, matamanio yanayotiiwa. Ramadhani ndio mwalimu mkuu wa kuondosha hawa, kwa sababu anatibu kwenye moyo. Kuna shahwa na hawa. Shahwa ni yale matashi ya kimwili wewe, lakini hawa ni matashi ya kiakili. Akili yako inaabudiwa na matamanio, kwa maana ya kwamba unahukumu mambo bila kufuata utaratibu. Unaangalia unachokipenda wewe, unachokitaka wewe, unaangalia faida yako wewe, uangalie Mungu anataka nini. Hilo ndio tatizo. Hawa hiyo haitakiwi. Unaangalia maslahi yako wewe, unalinda heshima yako wewe, unalinda utu wako wewe, umtazami Allah. Unalipuka kwa sababu tu wewe, lakini si kwa ajili ya Allah. Hawa mutaba, hatari, inaangamiza. Ijabu almari binafsihi, mtu kujiona yeye bora kuliko mwingine, na hii inazalishwa na kibri, kujiona wewe ndo wewe. Innal insana la yatgha an raa hustaghna, mwanadamu wa asi wa jeuri anapojiona kama yeye hakuna mwingine kama yeye, tatizo hilo. Kwa hiyo kujiona wewe ni bora kuliko mwenzako ni kosa kubwa na ni hatari, inakuangamiza hiyo Uislamu. Turudi kwenye maandiko sahihi.
Turudi kwenye maelekezo ambayo Allah ametufanya sisi tufanye ili tuweze kufanikiwa katika maisha haya.